Ukiwa na milioni 1 unaweza ukaanza. Hii kazi inahitajika uaminifu. Unakuta kama geti labda limeshaoza tayari, hilo geti halifai tena, geti limeoza. Ni kwa nini? Kachukua material local. Fanya kazi nzuri, mteja apende, kwa sababu mimi ukinipa hela ndogo, tumeshakubaliana, inabidi mimi nikutafutie material ambayo ni kazi nzuri, nifanye kazi nzuri upendezwe, hata na mwingine akija atahitaji kazi yangu. Kwa majina mimi naitwa John George Oiso. Kwenye hii shughuli ya welding sasa hivi na miaka 5 tangu nimeanza kufanya. Maana ndio kazi yangu ambayo nilikuwa nimeisomea, lakini sikuendelea nayo, nikaendelea na shughuli nyingine. Baada ya hiyo miaka 5 nikaja kuendelea na kazi yangu. Nilikuwa tu kwa sababu nilikuwa natengeneza madirisha ya nyumbani kwangu. Baada ya kujenga nyumba yangu nikatengeneza madirisha mwenyewe ya nyumbani kwangu. Hapo hapo nilipokuwa natengeneza nyumbani kwangu ndio watu wakaanza kuniletea kazi nikiwa pale pale nyumbani. Kwanza lazima uwe na mtaji wa kuanza biashara. Na ukiwa na mtaji, kwa sababu mimi kama mimi hapa sana sana mimi naitwa kwenye masaiti, kwenye nyumba za watu. Naenda kazini kama saiti, kama kuna mtu mwenye gorofa yake, kama kuna mtu anajenga nini shule, anajenga kanisa, mimi ndio naenda kufanya kazi kwenye nyumba kama hizo. Ndio kazi nyingi ambazo nazopata za nje kuliko za hapa ofisini. Lakini ukitaka kuanza kazi hii uwe na mtaji, lakini mtaji sio mwingi sana. Ukiwa na nini kama milioni unaweza ukaanza tu. Hii ni kama karakana, kwa sababu ni sehemu ambayo unaweza ukatengeneza kila kitu, kwa sababu vyuma ndio vinavyotumika sasa hivi kuliko vitu vyote. Kwa hiyo unaweza ukatumia vyuma kwenye kutengenezea chochote, kitu chochote, sufuria, nini, kila kitu, majiko, nini, kila kitu ambayo kinachohusika na upande wa chuma. Kwa hiyo kama unataka mtaji uwe mkubwa sana na uweze kupanuka kimaisha, lazima uwe na ashumu kidogo kama milioni 4 hivi. Ndio unaweza ukawa unajipoa, yani upo juu, umetengeneza karakana ambayo haubabaishwi na mtu, una uhakika wa kupata kazi na ukafanya kazi na ukafanikisha kazi za watu, alafu ndio baadaye unakuja kupata nini, ndio unaletewa ile nini advance ya kazi ya kuanza kazi. Mtaji mdogo ni kama ifuatavyo. Ukiwa na milioni 1 unaweza ukaanza, kwa sababu unaweza ukawa na mashine ukaanza, lakini hii kazi inahitajika uaminifu. Kama wewe sio mwaminifu, hii kazi hauwezi ukafanya. Inabidi umtengenezee kutokana na ile hali, na wewe utaangalia, utabalance, mradi mteja wako usimfukuze mteja. Kwa hiyo lazima uangalie material, lakini usiangalie kuna watu wengine ambaye wanatumia material ambayo kama mteja akimaliza kama mwaka mmoja, unakuta kama geti labda limeshaoza tayari, hilo geti halifai tena, geti limeoza. Ni kwa nini? Kachukua material local ya hali ya chini ndio kaenda kuchukua, ndio maana ametengenezea naye ile. Kwa hiyo mtaji wa chini huo huo ukianza nao kiustaarabu, unaweza ukakupandisha wewe hata ukafikia hiyo hatima yako ya milioni 4, kwa sababu ya uaminifu wako ndio unakufikisha ngazi ya juu. Bila uaminifu hamna kitu kingine unaweza ukaenda. Usitake kuanza juu kabla hapa chini hujaanza kuanza. Unaweza ukaanza juu na usifike huko juu, ukaanza chini na ukafika juu, au ukaanza juu ukashuka chini. Kwa hiyo lazima uangalie vizuri namna ya kufanya biashara. Usikurupuke tu kwenda kufanya, au usikurupuke tu kwamba unaona kama watu wanapata, kwa hiyo na wewe unataka upate. Hapana, iko hivyo, kwa sababu hii kazi sasa hivi ni uaminifu ndio unayesaidia watu, alafu kutengeneza kitu chenye quality, quality ya kazi. Fanya kazi nzuri, mteja apende, kwa sababu mimi ukinipa hela ndogo, tumeshakubaliana, inabidi mimi nikutafutie material ambayo ni kazi nzuri, nifanye kazi nzuri upendezwe, hata na mwingine akija atahitaji kazi yangu. Ataka kujifunza anaweza akachukua kama mwaka mmoja, ndiye atakuwa angalau kidogo amechangamka kidogo, kwa sababu ni vitu unajua Inaendana na vipimo, yani lazima upime kazi, lazima ni vipimo, unatumia vipimo sana kwenye kufanya kazi. Kwa hiyo lazima ujifunze ndani ya mwaka mmoja, unakuwa angalau kidogo unaweza, lakini bado ule mwalimu wako aliyokufundisha bado hajaweza kukuachia kazi mwenyewe. Kwa hiyo ukimaliza hatimiti, ukimaliza kama miaka miwili utakuwa sasa umeshakomaa, una uwezo wa kufanya kazi kwa uhuru wote. Kwa hiyo ndio hicho tu kwamba mnaweza, mtu anayetaka kujifunza lazima awe ahitaji kwanza kujifunza, si aje kama kupepesa tu, yani kwamba anataka kuangalia, aamini kwamba hii ni kazi kama kazi, ndio itaweza kukuinua wewe. Unataka uinuke wewe na wakati haupo, hauimaanishi kufanya kazi, au uimaanishi kujifunza kitu unachotaka, haipo hivyo. Kwa hiyo lazima ujitoe katika kujifunza. Inategemea na namna unapowekeza, sehemu yenyewe unapowekeza inategemea ni wapi unapoenda kuwekeza, kwa sababu na unawekeza nini na ni kwa faida gani. Kwa sababu hivi hivi vyuma hivi sio lazima wewe umsubiri huu mteja anayekuja. Kila kitu kinatakiwa ubunifu. Wewe unaweza ukawa mbunifu kwenye hivi vyuma, ukatengeneza hata mapanga, unatengeneza mapanga kwenye ubunifu huu, unatengeneza mapanga, unatengeneza reki, unatengeneza vitu vingi vya kutengeneza. Ni wewe tu mwenyewe namna ya ubunifu wako. Uweze ukakaa sehemu moja alafu ukasema mimi maisha ni magumu. Maisha sio magumu, ni ubunifu, kwa sababu hivi ni vyuma tunavyotumia. Hiyo ni ubunifu wako. Kwa hiyo inahitajika sana utulize akili kwenye kubuni kwamba nifanye nini kiniletee faida, nifanye kipi niletee faida, nifanye nini niletee faida. Unaona kama nyundo zipo, unaweza ukatengeneza pia vitu vingi. Sitaki sana kuwafurahisha sana watu, lakini ukitaka kuniona lazima unione kwa ukaribu ili tuonane, nikueleze kiundani na nikusaidie namna wewe kujikwamua kimaisha, maana huenda hujui namna ya kutoka, au huenda wewe unafanya kazi hii ya vyuma lakini haujui, utabaki pale pale kwa sababu hauna ubunifu kwenye akili yako. Lazima kwanza upate senta ambaye ya kufanya biashara hii, na hiyo senta na ujue unachokifanya ni nini, kwa sababu unaweza ukaanza hiyo biashara na ukafunga, ukaondoka, ukaenda nyumbani au ukauza kila kitu. Kuna wengi wameanza hii biashara lakini hawapo sasa hivi kwa ajili hawana ubunifu, hawana cha kufanya. Wakishaona sehemu ambayo haipo, wanahama hiyo sehemu kwa sababu wateja hawapo, wanahamia sehemu nyingine. Karakana kama karakana si ya kuhamisha, si ya kuhamahama, ni sehemu ambayo ya kukaa kutulia na ubunifu kichwani, ndio inayokusaidia. Huwezi ukaishi bila ubunifu, lazima uwe mbunifu sana, ndio unaweza ku maintain biashara kwamba nataka nianze, lakini naanzaje? Kaa chini kwanza, fikiria, na ukishindwa kufikiria, hebu njoo kwanza nikufundishe namna ya kunini ya kufanya kazi.
Mambo gani ya kuyaepuka kwenye hii biashara? Mambo gani ya kuyaepuka?
Si yani sana sana kitu cha kuepuka ni uaminifu. Epuka sana, usikubali sana watu kutokuwa mwaminifu. Inatakiwa sana uwe mwaminifu sana, uwe sana mwaminifu, kwa sababu uaminifu ndio kila kitu. Uaminifu ndio unamjenga mtu kimaisha, maisha yake yanakuwa kwa sababu ya uaminifu. Mimi unaniona hivi nilivyo, yani mimi nimekuwa kwa ajili ya uaminifu. Nafanya kazi sana nyingi za ujenzi, kujenga, yani kazi zote, washi, fundi washi. Nafanya kazi zote za ujenzi. Ukiniita hata sasa hivi ukiniita kwako, mimi nije nikasimamie nyumba yako, mimi nasimamia nyumba yako mpaka nahakikisha nyumba yako imeisha, na katika uaminifu wa hali ya juu sana. Yaani mimi sana sana mimi vitu ambavyo unavyotengeneza ni kama vile unavyoona mimi natengeneza vitanda, natengeneza makabati ya chuma, yani natengeneza showcase, natengeneza frame nini, mashelfu ya maduka natengeneza kupitia hivi hivi vyuma. Leo natengeneza vitu vingi sana, hata vingine siwezi nikaelezea hapa kwa mapana ukaelewa, lakini ukitaka sana kunielezea namba yangu iko hapo juu vile unavyoiona, Iangalie namba yangu ni 06 89 80 79 88. Utaipata hiyo namba, nipigie muda wote, nipo tayari kueleza kwa maoni, kwa ushauri, nipo tayari pamoja na nyinyi kuchangiana ushauri, maoni.
Ni muhimu kwa ajili ya kuanza nazo. Kwa mfano kama hiyo unayotumia hapo inaitwaje ile kule?
Hii ni mashine ya kuchomea.
Na hizo kama vitu inayowaka hiyo.
Inayowaka hii ni moto. Hii ni moto ambayo unavunwa kutoka kwenye mashine ambayo ya kuchomea sasa.
Kwa hiyo mashine za kuanza nazo hiyo moja tu. Mashine za kuanza nazo ni hiyo mashine moja tu kubwa basi.
Mashine ipo grinder ambayo ya kukatia ndio inatakiwa uanze nayo, na usipokuwa na grinder huwezi ukafanya kazi.
Mashine nyingine,
Hamna mashine nyingine zaidi ya hii, yani ni hii ya kukata tu. Mashine grinder ndio inayotaka, ndo kazi inaenda vizuri hapa. Kama ukitaka kazi iende vizuri, lazima uwepo na hivyo vifaa,
mashine ya kuchomea na blender.
mashine ya kuchomea na grinder.
Na hizo nini stick hizo?
Hizi ni stiki hizi babangu, kama unavyoziona hizi zinachoma. Sione ni raha hapa, uli raha mzee. Kwa hiyo mimi nafanya kazi ya mtu kwa umakini na asinichezee mimi kwenye hela yangu, au mimi naungwa macho.
Kwa hiyo mbali na kuungua macho hapo kitu gani kingine? Hapo hamna joto.
Joto la kawaida, lakini inatakiwa hivi vitu ukishafanya baadaye lazima unywe maziwa baadaye jioni.
We ndio staili ya mwanangu ya kutolea. Nilikuwa nimeweka mfuko wa mbele. Fungua hapa bwana. Kichwa ngumu mpaka grinder.
Kumbe lakini blender pia inakata.
Grinder inakata.
Kwa hiyo kazi ya blender ni kukata na kunyoosha tuseme.
Kazi ya grinder yenyewe ni kurahisisha.
Sawa.
Yaani grinder ni kazi yake ni kurahisisha.
Kukata kwa haraka.
Hii ni mashine.
Okay.
Nafanya kazi yako hii haraka.
Hii shughuli inabidi vitu gani awe navyo makini kujilinda? Ni vitu gani vya kuwa navyo makini ili kujilinda na madhara?
Hapa ndio grinder. Grinder inahitaji umakini mwingi sana kutumia. Na hata mashine haitaki kuwa na shida kwenye namna ya kuiunga. Nyaya zako natakiwa ziwe safi, zisiwe na shida.
Usije ukasababisha shoti manake.
Nyaya zikiwa zimeungwa vibaya na kuwa na shida.
Okay.
Ikitokea hapo umekosea vipimo inabidi unafumua kidogo.
Hapo lazima nikate.
Hiyo square inaitwaje au inaitwa hivyo hivyo square?
Hii inaitwa square.
Kwa ajili ya kunyoshea kona hizo.
Hii kwa ajili ya kuona uweze kuipata hii, maana bila hapa kipimo chake kitakuwa hakijakamilika.
Fundi akiforce kutengeneza bila hiyo square nini kinatokea?
Hapa hata sema hii muhimu, lakini sema hata kwa kitu cha square kama hiki
Inapinda.
sio lazima hii, hata ukitoa, kwa sababu hapa lazima upime tena kona kwa kona. Unachukua unapima hivi, unapima hivi, unaona kama imeenda sawa.